Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika nasaha yangu ya leo, ningependa kulizungumzia jicho. Ninaposema neno jicho, naashiria kiungo cha kuona, lakini pia ni kioo cha mawazo, hisia na mtazamo wetu kuhusu dunia. Jicho ni dirisha lililo wazi, linalokuonyesha sio tu kile kilichoko mbele yako, bali pia ni kile kilichoko ndani ya moyo wako. Hivyo basi, tunapolitafakari neno jicho, lazima kwanza tufahamu ya kwamba jicho lina uwezo wa kuona, lakini pia lina uwezo wa kupuuza kuona au kutokuona kile kilichoko muhimu. Jicho linaweza kuona uzuri na uovu, lakini pia linaweza kuona kupitia kivuli cha udanganyifu. Jicho linaweza kuona maumivu, lakini pia linaweza kuona fursa ya kusaidia. Ili uweze kutumia moyo wako kwa busara katika jamii, familia na vile vile pia katika maisha yako ya kibinafsi, ni lazima tukubaliane ya kwamba wachukulie wenzako na jicho la huruma. Angalia mambo kwa undani bila kuharakisha kutoa hukumu. Tumia jicho lako kutafuta ukweli, haki na vile vile pia usawa katika kila jambo. Nasaha yangu ya leo, tazama kwa jicho la huruma ili uone zaidi ya kile kilichoko mbele yako. Tumia jicho lako kutafuta ukweli na uongozi wa kimaadili. Tambua ya kwamba kile unachokiona kwa jicho lako kinaweza kuwa kiashiria cha moyo wako. Hii ndiyo nasaha yangu ya leo. Tukutane tena siku ya Ijumaa wiki ijayo, sana wakati kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.